Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutujalia tumeweza kuiona hii siku salama na tumeweza kufikia hatua hii ambayo siku hii ya leo tunaenda kuingia makubaliano maalum na kampuni ya WorldRemit. Makubaliano haya ambayo yanalenga kuwawezesha Watanzania wenzetu hasa wale ambao ni wanadiaspora katika kurahisisha uwezeshaji wa kutuma pesa nyumbani. Itakuwa ni vizuri tukikumbuka kwamba mwaka 2004 benki ya CRDB kama benki kinara ilianzisha huduma ya diaspora banking kwa kuwa na diaspora desk, lakini tumekuwa na wateja wengi kweli kweli, na namna ya pekee ambayo tumeona kwamba ni vizuri ni lazima tuweze kutengeneza mazingira mazuri yatakayowawezesha kuweza kupokea pesa na kuzituma nyumbani ili kuweza kusaidia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo leo kipekee kabisa ningependa kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa WorldRemit kwa kazi nzuri walioifanya kuweza kurahisisha huduma hizi za kutuma na kupokea fedha kutoka mataifa mbalimbali hasa kwa Watanzania na residents ambao wako hapa nchini. Ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani ni vizuri sana nikiweza kusema kwamba makubaliano haya yote ambayo tumekuwa tukiyafanya yanaakisi mikakati thabiti ya benki yetu katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma bora kwa wateja wetu ambao zinaendana na ulimwengu tuliopo sasa hivi. Huu ulimwengu wa teknolojia unatupa nafasi na wasaa wa sisi kuhakikisha kwamba tunaleta mazingira ya kuwawezesha wateja kuweza kupata pesa kutokea duniani kote kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo sisi kama benki ambayo inamsikiliza mteja tumeendelea kupokea maoni mbalimbali, na kwenye haya maoni tumeweza kujifunza namna bora ambavyo tunaweza tukaendelea kuwasapoti wateja wetu. Kwa hivyo basi, leo tukiwa tunashuhudia uzinduzi huu wa makubaliano haya kati yetu na kampuni ya WorldRemit, tuna focus kwenye kuhakikisha kwamba tunaendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma za kipesa hasa kwa kuwawezesha wanadiaspora kuweza kutuma pesa kutoka nchi zaidi ya 260 duniani. Ndugu zangu waandishi wa habari na watu tuliojumuika hapa, sote ni mashahidi wakubwa juu ya jitihada zinazofanywa na serikali katika kusaidia kutatua na kutimiza mahitaji mbalimbali ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Na siku kadhaa tumeshuhudia janga la ugonjwa wa Uviko 19 limeendelea kuwa changamoto, na serikali ilikuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama na wanapata mahitaji yao stahili. Kwa hiyo, kwa namna mojawapo kwa sisi tu kuweza kuingia katika partnership hii pamoja na WorldRemit, tunaongeza access ya finance, tunatengeneza mazingira mazuri kuwawezesha Watanzania waweze kuendelea kufaidika na urahisishwaji wa kuweza kupokea pesa kutokea nje ya nchi. Na benki yetu imekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono jitihada hizi kwa vitendo, kushirikiana na jumuiya za wanadiaspora na kupitia katika ushirika wa benki yetu na kusaidia hasa pale changamoto mbalimbali zinapokuwa zimejitokeza. So hii tunalolifanya leo pia ni jitihada ya muhimu sana katika kurahisisha namna gani wanadiaspora wanaweza wakaendelea kupata huduma na kuwafikia ndugu jamaa na marafiki kwa namna ya kipekee kabisa na kiurahisi. So moja ya mapendekezo ambayo tumekuwa tukiyapata ni kuanzishwa kwa huduma ya kusaidia kuwezesha huduma za kusafirisha pesa kuja Tanzania. Na sasa hivi tunajivunia sana kwa haya makubaliano ambayo tumeyaingia leo, kwa sababu tunaamini kwamba hii ni namna ya kipekee kabisa ambayo itawawezesha Watanzania ambao ni wanadiaspora, wale wenye ndugu, jamaa au marafiki nje ya nchi kuweza kuwatumia pesa. Lakini kama tunavyosema, benki ya CRDB ni benki inayomsikiliza mteja. Hawa wanadiaspora tumeendelea kuwaangalia katika hatua tofauti tofauti. Kwanza tumewarahisishia kwa kuhakikisha kwamba tumetengeneza huduma ya akaunti maalum inayoitwa Tanzanite kwa ajili ya kumudu mahitaji ya hawa wanadiaspora. Lakini pia tulizindua hivi karibuni huduma yetu tunaita Cover Assurance kwa ajili ya kuwawekea bima ya maisha hawa wateja wetu ambao wanakuwa wanaoperate kupitia akaunti hizi za Tanzanite. Na katika namna ya kipekee kabisa tukiunganisha solutions zote ambazo tunakuwa nazo, moja ya benefit kubwa ambayo tumesema tunaweza tukawasaidia Watanzania wenzetu ni pale wanapopata majanga ya either mwanadiaspora mwenyewe au mwanafamilia wake kufariki akiwa kule. Gharama zilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tumewasikiliza wateja, tumekuja na cover assurance ambayo tunatoa nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kuwasaidia kusafirisha mwili wa marehemu mpaka hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mnaweza mkaona tumeendelea kuwa wabunifu kwelikweli kuhakikisha kwamba tunafikia mahitaji ya wanadiaspora. So mbali na kwamba tumekuwa na solution kama hizo, lakini pia tumeweza sasa leo kuwafikia zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunawapa pia nafasi za kuweza kuleta pesa nyumbani. Na naamini sasa hii hapa itakuwa ni chachu hasa katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, Watanzania wasije wakakosa kupata fedha wakati kuna namna rahisi kabisa kupitia WorldRemit wanaweza wakatumiwa na ndugu jamaa na marafiki. Katika makubaliano haya tunayokwenda kuingia leo, tumekubaliana kuwa tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha changamoto zinazowakumba wenzetu waishio nje ya nchi, ikiwemo changamoto ya kutuma fedha kwa wakati, tunaitatua kwa kiasi kikubwa. Na imeshaelezwa hapa na mwenzangu Mangire kwamba hatua ni rahisi, unapata kodi, unapata pesa yako. Kwa hiyo hakuna complication yoyote, na sisi tuna matawi zaidi ya 260 ambayo yana uwezo wa kuhudumia kwa njia hii ya WorldRemit. So nitoe tu rai kwa Watanzania na wateja wetu wote walioko nchini na wale walioko nje ya nchi waweze kutumia nafasi hii sasa kuweza kuchangamkia fursa zinazopatikana kupitia benki ya CRDB ikihusiana na haya makubaliano ambayo tunaingia leo, kwamba kuanzia leo sasa rasmi kabisa wana uwezo wa kutuma na kuwarahisishia ndugu jamaa na marafiki zao kuweza kupata pesa kupitia matawi yetu.
Napenda kwanza kwa kutoa shukrani kwa CRDB Bank actually kwa sababu ya ushirikiano wetu. Waliona umuhimu wa wateja wote wa diaspora na pamoja na wateja wa Tanzania katika kuboresha huduma hii ya kuweza kuleta hela hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kwa hilo asanteni sana. Kutoka WorldRemit, WorldRemit ina operate kwenye nchi zaidi ya 50 duniani ikiwemo Marekani, Uingereza, South Africa na kadhalika. Na kuna diaspora wengi ambao wanaishi kule pamoja na wakazi ambao ni wa Tanzania ambao wana ndugu nje ya nchi kwenye hizi nchi zaidi ya 50. Kwa hiyo katika ushirikiano wetu huu na CRDB tumeweza kuboresha huduma na tumeweza kufanya urahisi zaidi wa diaspora wetu kuweza kutuma hela kutoka kwenye hizi nchi 50 kuja Tanzania kupitia CRDB ambazo kuna branch zaidi ya 260 pamoja na kuweza kutuma moja kwa moja kwenye akaunti zao ambazo either ni za Tanzanite au akaunti nyingine zote za CRDB hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana, tunafurahi kwa sababu tumeweza kuboresha huduma za wateja, tumeweza kuongeza network yetu kutoka 28 mpaka sasa hivi kupitia CRDB ushirikiano wetu tumeweza kufika branch 288 ambazo wateja wetu wa Tanzania wanaweza kupokea pesa popote pale nchini. Kwa hiyo pamoja na hayo, natoa again shukrani zangu kwa wadau, waandishi wa habari, naombeni hii message iendelee ikuzwe zaidi kwenye social media ili tuweze kupata wateja wengi zaidi wa Tanzania wakisikia kuwa ndugu zao, jamaa na marafiki wanaweza wakatumia pesa, na hiyo pesa itakuja papo hapo kwenye chini ya dakika 5 na itaweza ikaingia moja kwa moja kwenye akaunti zao za CRDB au wanaweza wakaenda kwenye branches za CRDB 260 kwa ajili ya kupokea hizi pesa. Huu ni mwanzo na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na tutaendelea kuboresha na tutaendelea kupata solution nyingine ambazo zitawakidhi diaspora na Watanzania hapa nchini.